Yo, ni aje wa Kenya, niko fiti, niko safe. Of course, nilikuwa released and I'm here now. So siyuko ndani na sikukuwa abducted by the way. I was arrested. Let me make sure that that is clear. I was not abducted. I was arrested, but I am out. But as I have come out, of course, nimepata watu washanitumia ma videos of the occurrences of the day. Leo mapolisi apparently Pipeline pale Embakasi wameshoot mtu na rubber bullet kwa kichwa mpaka akakufa, na wamekuwa wakishoot mpaka ndani ya manyumba, but nikisema hivi itakuwa labda mimi nachochea, ni uongo, haikufanyika. And this is even after Masengeli was asked. Masengeli is also a DIG, was asked in town, akasema anaruhusu watu waende kazi zao wafanye hustle, but some parts of the country that is not what is happening. People are restricted even leaving their own homes. Na mtaona hao mapolisi, by the way, hawiko kwa barabara. Mapolisi hawiko kwa barabara, wanatembea wapi? Wanatembea kwa maploti, wanashoot ndani ya nyumba za watu. And this is the evidence that some of the people from Pipeline or those who are shooting in Pipeline have already shared in these social platforms. And let us just have a look at them, okay?
Twende tuone guys.
Mguze kwa macho, mguze kwa macho.
Hapa.
Ona, wanarudishiwa tear gas ya.
Hey, huyu anaonyesha bunduki pa.
Ile ni bunduki.
Hey, huyu anapiga risasi bana live kwa plot.
Risasi inatumwa hadi kwa nyumba ya wenyewe.
Anapiga Wanapiga risasi kwa ploti bana.
Naona yule anamkataza, amemnyang'anya. Ona. Unaona inaanguka ile maganda.
Eh, inamwanguka maganda.
Yameokota.
Wa.
Hawa leo mpaka wataua mtu hapa.
Naona? Naona ana aim. Ana aim risasi la.
Wa, kwa mwavuli. Kwa mwavuli ndio hiyo inaangusha nyanya.
Napiga risasi kwa ploti bana, aje sasa.
Lakini hivi ndio wanauanga watu.
Hata kama ni raba.
Hivi ndio wanarushanga, inapata mtu kwa ploti inaua.
Hiyo alikuwa angepata tu mbwa.
Watalemewa tu.
Hao wanaitana sahihi.
Ah, huyu si Gen Z bana. Ako na mawe bana.
Huyu mwenye ako chini baba mtu.
Gen Z bwana. Gen Z.
Gen Z.
Anakimbia na kera meno.
Okay guys, so nyi wenyewe mmejionea, okay? This is what is happening. It is happening in Pipeline. Mtu ameshutiwa close range na mnaona kweli, okay, nimeblur hapo kwa sababu ya YouTube community guidelines, we must follow them. But you can see clearly that actually it is happening. So instead of they allowing people to demonstrate, socialize and stuff like that, what they did was to block everyone from even coming out of their houses, including shooting rubber bullets and tear gas in plots. Mnaona hizo manyumba za Pipeline venye zinakaa, wase wana shoot, yani wana make sure watu hata watoki, leave alone going to the road. And that is what has been happening within the course of the day. So mi nitaendelea ku update, na kama uko na any information or any videos that you'd like the public to know, make sure you're sending them to me on 0704454609. Or you wish to speak about, leave alone me coming to investigate on that, you wish to speak about a scam that is going on in your life, mtu amekuibia, kuna mtu amekukosea, and you want to speak about it, this is the platform. Remember, at Expose Line, it is a channel for Kenyans and not for myself. So make sure you're reaching out, unielezea 1 2 3, and then we see how we help each other. Na kama kuna videos ambazo uko nazo nataka kuzipass on, 0704454609 on my WhatsApp, and then I'll be sharing them with you. Otherwise, thank you. Make sure you subscribe, hit notification bell, and let us continue passing the message across the country. Peace and out.